Na wanawake. Ngoja nitafute hiyo video.
Mwenyewe namba moja bingwa.
Ehe, ni hii hapa nadhani. Ilikuwa ya kubinua binua mchanga au ameshaifuta?
Hata nikwambieni Azizi
Walikuwa
ndugu zangu magari. Tulia mdogo wangu.
Hii hapa.
Nakupa next sisi namaliza ujenzi na kurudisha kama kawaida. Hii kazi yangu mimi ya kusimamia, kazi yangu kushika hela. Kwa mdogo umemwona katulia. Ndio mjue hafanyi kitu bila mimi. Kwa mdogo yule katulia. Mama Chanja, mume wako yule. Mume wako anajenga gorofa, Mama Chanja, habari huna. Rudi Zanzibar unakosa vitu. Yule mume wako katulia. Mabegi ya hela kaeka chini ya uvungu wa miguu. Wewe nani? Yule nani jina lake? Wewe Zeshen, unafunika na nini?
Ah, sio hii bwana. Hii ni nyingine. Hii hapa.
Kulala nitakupa msaada. Kwa sababu hapa BMB zinatoka kama gorofa 200. Kwa hiyo nitakupa utakaa gorofa 50 juu, sawa? Mnafiki kichogo wa shamba nyinyi. Hii begani kwani wewe hujui? Hii begani wewe mshamba?
Nataka ataje ile tu kwa sababu mimi sipendagi kutukana.
Hiyo hujui, kila siku mimi ninayo hujaizoea.
Ndio ana mimba.
Ngoma tunashusha ngoma ile na minu.
He, nyie nakwambia ile crew manihani umeongea ile crew wanabadilishana. Yaani ndio maana unaona anajifanya anamtania ni mume wa Mama Chanja, kumbe anamjua kabisa ni mume wa nani.
Kwa siku Nyinyi watu fudeke. Afu nyie zenu za watu sie zenu. Hatutaki kusema tu. Unaona mtu anatokezwa mbele ndio mwenye mali. Mwenye mali unamjua. Mwenye mali haonekanagi. Yaani hata uiza mali sie zake. Huyu maelekezo tu wa shamba nyinyi. Eti BMB mtu anajitokeza sasa mtu fudenke we. Mtu fudenke ajenge BMB umuone. Acheni nyinyi kwenu wa kweli. Wabongo eh. Ah.
Hamna bwana, hata hii hapa mbona asemi? Ah. Hizi clip basi nitakuwa nazisave mambo kwa ushahidi. Basi ndio hivyo akamuita ISSA TAMBUU. ISSA TAMBUU. Nikasema kwa nini mbona huyu unamuona ISSA TAMBUU ni mstaarabu, ni mtu wa Mungu, anaswali sijui nini, ni mstaarabu. Kumbe kweli ndoa hii kubadilisha mademu. UK na Mwantobe ni wapenzi. Mimi ninavyoona ni wapenzi. Na ISSA TAMBUU ameanza kuwa hivi baada ya kupata hela. Tunasema eti wanasema Issa Tambuu kagi na hana wanawake, hana mambo ya mademu mademu. Wewe pata hela, mwanaume yoyote usije ukampa dhamana, mwambie kwanza apate hela ndo ujue tabia yake. Mwanaume yoyote yule apate hela kwanza ndo ujue ni mtu wa mademu au sio mtu wa mademu. Hiyo. Yeah, hiyo ya 10K pia huku na charge huku naitumia. Yes. Ni wewe tu waya wako uwe mrefu, uwe na karibu na socket, ni wewe tu. Unachaji huku unatumia. Kwa sababu inashika simu pembeni huku. Haishiki simu huku chini kwenye chaji. Si unaona mimi hapo nimesimamisha simu, ni ile mibano yake inashika kwa pembeni. Kidogo. Jamani mimi Cherry ni umesikia mimi Cherry nilivyosikia. Kama nilivyosikia. Comment nimeshaisahau, ngoja nirudie tena. Anasema ISSA TAMBUU ana mke. Cherry ananiuliza je, anajua Kiredio? Mimi kila story nikipata Kiredio naulizaga kwanza. Je, Kiredio kakangu Mchaga wangu ana taarifa? Nikaambiwa taarifa kaka yako anayo na anabaki kupambana nayo, anajitoa fahamu kama asikina. Amesema yeye anaendelea kupigania penzi lake, anaendelea kung'ang'ania kwa vi mpaka mwisho. Utamshauri nini mtu wa hivyo? Ni social hall, Santika Hall. We andika tu jamani. Ukiandika kwenye simu yako ya map, Chip Bongo iko kwenye map. Inakuleta mpaka hapa. Usiteseke. Ukifika ilipokuwa Mwenge Social Hall na kwetu ni hatua 10 tu na duka letu lilipo. Ni unaona na mimi nikitoka barabarani naiona Mwenge Social Hall na Mwenge Social Hall naiona hapa. Sema jamani. Asma na V wamegombana nini? Hey, the real J, wewe umekuja saa ngapi? Tushasema jamani, story ya Asma na V ni kwamba Asma ameshamwambia Kiredio aachane na V. Sio type yake. Hiyo ndio ugomvi wao, wamenuniana lakini hawajawahi kupigana kama kina Maimartha wanavyotangaza. Tupe story ya Cherina. Ah, mwacheni Cherina mdogo wangu. Tupe story ya Fahyvanny na Rayvanny. We upendo. Bana, mimi nashuka naondoka. Hiyo siku nyingine. Leo si nimeshapa story zenu.
Niungisheni niwape. Kama mnaniungisha naendelea kukaa hapa niwape stori zote unazotaka. Eti walipo akajengewa na Mamposa. Ah, wewe hii story imetoka kwa Kitu ni Swami. Alafu Kitu anakuwa kama Maimartha. Yaani yeye anachoambia hata akili za umbea za mwenzio changanya na zako. Wewe ukiona umbea changanya na za wambea wengine. Mi siwezi kwenda public story sijai confirm hata kidogo. Eti bado pisi za troll. Haya, hii hapa. Hii hapa. Hizi kopo naziuza shilingi 6,000 sita. Asma Stop naye Pimbi. Eti vile anapenda sio na nyama. Jamani, Zuchu tunzwa jamani. Hizi hapa naziuza shilingi 6,000 sita, ziko dukani guys. Njooni WhatsApp namba hiyo hapo juu 0752117111. Keri Femi, najua umekaa hapo unang'ania nikutaje. Niungisheni kwanza niuze. Sio naenda natoka hapa mnanipa kazi ya kuwapa umbea. Siku nzima dukani nafanya umbea. Kwa shilingi 10,000 10,000. Hizi ni electricity milk frozer za kuchaji, zinakuja na chaja yake. Hizi hapa kwa shilingi 10,000. Frozer kwa ajili za kuchanganya maziwa. Mbona nishawataja sana hao mademu hapa? Yaani kwenye hii list ambayo nilikuwa naongea ongea hapo kwenye huku wapo. Wewe jiongeze. Hizo stendi zina taa. Hapana, hizi stendi hazina taa. Ni stendi tu kwa ajili ya kushika simu, kukurekodi. Taa utakuwa unatumia taa nyingine ya kawaida. Jamani, madalali wa magari wanapatikana wapi wewe? Sasa hivi madalali wa magari ndio wameshika mji. Nakupa hiyo kodi. Wanauza magari, wameshika mji. Mademu wote wakali, iwe ameoa iwe hajaoa, anatafuta demu yoyote mkali ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii, anamwagia hela au anamfungulia duka. Wewe angalia tu demu yoyote mkali ana trend kwenye mitandao ya kijamii akiwa ana duka, ujue kuna dalali nyuma amefungulia. Mwanangu bado yupo na Uncle Shamte. Nadhani wapo, sijawahi kusikia kama wameachana. Sijawahi kusikia kama wameachana mama Dangote. Haya guys, nauza hivi vipeni kwa shilingi 10,000 10,000 tu. Hivi ni vizuri, unakuwa unajipepea sehemu yote mbali, unatembea nacho popote hichi na kina kana chaji. Asma Staples ni ya Asma, lakini kuna mtu kaeka mkono wake pale, naye ni dalali. Yu. Sasa ndaro inakuwaje? Miswaki ya kuchaji bei gani? Hii miswaki sio ya kuchaji, ni miswaki ya kuweka betri. Jamani, vitu vya kuchaji kuweka mdomoni sio sawa. Alafu nilishawapa kodi nyie. Mimi unajua mimi nawauzia hivi vitu afu nawapa na kodi. Na kuuzia na bado nakupa kodi. Ngoja nikufungulie huu mswaki. Umeona huu mswaki? Huku nyuma huku kunatoka huku. Unaweka betri. Umeona hichi? Hichi ni kidogo sana kusema uweke kifaa cha kuweza kuhimili chaji. Utakuwa unaswaki, hujamaliza kuswaki chaji imeisha, kwa sababu itakuwa na chaji kwa masaa inavyoenda inakufa. Kwa hiyo at least kitu kiwe kikubwa kikubwa. Umeona kama hizi feni inajipuziaga muda mrefu ni kwa sababu ni kubwa hizi. Hapa kunaweza kukaistahimili kifaa kikubwa cha kuweka chaji. Hivi vitu vidogo vidogo ni nzuri ukatumia vya betri. Ndio maana mimi nakwambia inatumia betri. Unaweka betri na unaswaki, betri ikiisha unabadilisha betri ndogo tu za kawaida. Kwa mzungu kuna nani Keri, tuambie basi. Haya, huyu ameniambia Keri Wastara basi. Femi, tuambie basi. Femi, niungishe basi. Niungishe basi. Eti Diamond anadaiwa kodi. Anadaiwa kodi na nani? Keri kazaa na nani? Mimi sijazaa na mtu maarufu. Mimi sijawahi kutoka na Baba Levo, hiyo na confirm. Na umbea wangu mwenyewe nawapa. Sijawahi kuwa na mahusiano na Baba Levo. Sijawahi kuwa na mahusiano na mtu maarufu. Hii miswaki ni shilingi 6,000.
Maana usiona nasema ombea watu tu, na mimi ya kwangu nakupa. Jamani, tuna hizi tochi ambayo ni nzuri, ukiwanunulia ndugu zako mikoani wanaenjoy sana. Hizi tochi mikoani hazijafika, lakini ziko kwetu. Fanya kuwapa zawadi, zinamulika. Yaani nikimulika hii nikizoom out inamulika umbali wa kilomita 1.2 clear, unaona kabisa kile ni kitu gani, unaweza ukamulika. Tochi ni shilingi 35,000 tu. Zipo kubwa ndogo, ndogo zake ni hizi hapa. Nimekaa nikizitangaza sana jana na leo, ukiangalia akaunti zangu nimezipost shilingi.